Na mpango wa serikali wa kuwawezesha vijana unazidi kushika kasi. Waziri wa Utumishi wa Umma Geoffrey Ruku akizuru chuo cha NYS cha Gilgil kukagua maandalizi ya usajili wa vijana hao, akilenga mafunzo, miundombinu, afya, makazi na uendelevu wa kifedha. Yamato Yohana ameandaa taarifa hii.
Katika chuo cha mafunzo ya kijeshi cha NYS Gilgil, Waziri Geoffrey Ruku amekagua utayari wa taasisi hiyo kupokea hadi vijana 100,000 kwa mwaka. Ziara hiyo imelenga mafunzo, uboreshaji wa malazi na afya ya mazingira. Katika kulinda afya ya vijana, waziri ametangaza mpango wa kuboresha jiko la chuo hicho kupunguza athari za moshi.
Kitchen. We will be working very hard to get the necessary budget allocation to ensure the kitchens are modernized instead of the continuous use of firewood, which is depleting our forests, a lot of emissions, and also to ensure the indoor air quality for those who are working at the kitchen is well taken care of, so that they may not be able to suffer from respiratory illness.
Awamu ya kwanza ya upanuzi huu itashuhudia vijana 40,000 wakijiunga na programu hiyo mwaka wa 2026. Tayari kuna mipango ya kupanua miundombinu ili kusaidia idadi hiyo. Ruku ameongeza kuwa serikali inaboresha sehemu za malazi ili kuwapa vijana mazingira salama na ya heshima. Kwa upande wa uendelevu, waziri amesisitiza umuhimu wa kufanya NYS ijitegemee kifedha. Kuanzia afya hadi uendelevu wa kifedha, NYS Gilgil sasa ni kiini cha ajenda mpya ya kuwezesha vijana nchini. Ziara ya Waziri Ruku imeonyesha mwanzo mpya kwa vijana.